Hello, hello beautiful people. It's not a great day leo. Ndio tumetoka mission aki. And today has not been fine. Leo hata tumetoka mission mapema sana because of the conditions that are there. In the morning tuliamka tu fine, but not all of us woke up fine. Our friend here amegonjeka, amekuwa akihisi baridi usiku, hata imebidi tumemtafutia sweta. Ameamka akitetemeka sana, so I didn't know whatever was happening. Tukaenda tukachukua some meds, tumeenda tumempeleka kwa clinic chemist. Chemist hatujapimwa, tumepatiwa tu madawa za assumptions juu unajua hatuwezi pimwa with empty pockets. Tumembuyia hizo meds and everything. Amekuwa kwa fine, tumekuja tumeanza mission, but all of a sudden akaanguka, akazimia, aka faint. So imebidi tu tumchukue tutoke na yeye. The conditions here, by the way, niliwaambia tunalala kwa house yenye iko na baridi. It's very cold. Conditions za huko si mzuri. Outside is not safe, things are not good. Huko pia tukikua weather si mzuri. Tukikaa huko ndani tunaweza kaa huko ndani hadi saa 6 usiku yenye hatujui. Yani things are tough. Hata mi homa ndio hiyo unaona inanisumbua. Yani mission is not easy, by the way. Tumekuwa tukikuja huku. Right now we have already walked, this is the sixth one. Hii ni msitu ya sita tumetembelea. Tumekuwa tu tukitembea tukitembea tunatafuta. We are meeting so very big things, by the way. Tunakutana na vitu mob mob. And at this point penye tumefikia, sioni if Hadija will be coming to the mission juu her condition inaweza worsen and we don't want to kill somebody's child ati juu tulikuwa kwa mission. No. The both of us tunaweza succeed kwa hii mission. Tuko na hii Mark ako na antenna. We have holy water. Kwanza leo tumetembea na maji ya chumvi. Ndio hii hapa, tumetembea maji ya chumvi and we prayed for it. So tunaweza succeed. It's haina haja tumweke alive in trouble to find something that we can find. So itabidi tu tumemwacha, we continue the mission. But if she recovers, we are going to try so much a recover. Juu ndio tukuwe naye kwa hii mission, she had a reason. So we are going to work with her, a recover, we continue. But I believe hii kitu tunaenda kushinda. I can feel that we are close. Tumekaribia the place where we are supposed to go. Juu si easy by the way. Jana tulikutana na mtu mwingine anakaa sijui aje. Huo mtu anatuongelesha, yani anakaa wazimu, anatuongelesha kaa shetani, anatuchekelea, anatufanyia sijui nini. Yani, but it was not easy. Mi pia hapa Mark unaona amechoka. Max, umweke alale hapa chini. Sasa utambeba,
Sasa
mlalishe tu hapa chini kiasi.
wewe ni madigrii zimejaa hapa.
Sawa, mbebe hivyo.
Sasa wewe mbebe kidogo.
Mi mwili yangu na hii mwili unaona ni kama naweza mbeba.
Oh, kwa hivyo mini yangu mmeamua mtumie vibaya.
Si mwili yako uko na mwili kubwa at least.
Eh, huyu msichana amekonda lakini nguvu.
Si unajua mfupa pia inakuanga mzito.
Sijui mfupa ndio ni mawe. Eh, ya Nyasaye.
Guys, by that si easy. Mimi hapa hata kama ninakuanga blamed kwa everything, nimeng'ang'ana sana niende na hii mission vizuri. Juu mimi naye nishazoea hadi.
Mfupa zinaunda hata binadamu mwingine. Eh!
Sasa ni binadamu.
Yaani hiyo safari yote nimetembea naye. Na unajua namuhurumia tu. Juu ningeshamweka hapa chini. Lakini nikiona hizi madigrii ni mingi hapa. Wacha tu ning'ang'ane kisabuni.
Hazitapanda. Guys, tunang'ang'ana sana. Mi kwanza mi nishapokea matusi. But I learned to live with them.
Eh, hata kama ni mgonjwa.
Mimi naone wangu tu.
Enjoy tu saa hii, sijui kama bwana wako ataikubeba.
Akwani ako na bwana.
Eh,
Unataka kuwa bwanake.
Hii tu ndo masaa sikii mzuri.
Wewe mbebe.
Hey!
Acha enjoy. Si una enjoy? Acha enjoy. Ni vile tu haezi ongea.
Hey!
Acha enjoy.
Yaani hiyo mlima yote na hey! Mungu wangu.
Hebu ona Mark ametembea kwa milima hivi. Na amepata tu lunch, hakukunywa heavy breakfast.
Nime
So
Maisha.
tung'ang'ane tu, tutang'ang'ana tu. Whatever negativity, whatever positivity, tutang'ang'ana. Hadi mi huu msaidizi wetu ananioneanga tu. Jana alisema ukipita hapo angalie nyuma, usiangalie nyuma. Mimi nikataka nirudi ndio nipite tena nisipoangalia nyuma, alafu ananitusi ananiambia rudi huku. Sasa mimi nilifanya makosa gani? Lakini ni sawa tu. Mimi nishamzoea. Mimi hata anifanyie nini? Mark, tutamaliza hii mission.
Nitamaliza.
Turudishe mtoto wenyewe kwa kwao.
Bana, mgongo wangu kitu nasikia. Sijui niko na mimba.
Mimi kwanza kichwa inaniuma. Nashindanga tu natembea. By the way, tumetembea na huyu msichana tukimpeleka hosi asubuhi.
Bana, huyu msichana ni mzito bana.
Ali insist na kukuja. Tulikuwa tumuache at least relax. But ali insist.
Yes.
Na pia si tuliona ni kama amepata nguvu, tukadhani hata maybe ni cold tu fulani, vile amemeza hizo meds amepona, but ni kama it's something worse. And right now we can't know whatever is happening to her. Ni lazima tu tuende hosi tupimwe juu si nini. Ni lazima tu tuende hosi tupimwe juu hatuwezi sema ugonjwa yake, sijui, hatuwezi predict ugonjwa wake, hatuwezi assume ugonjwa wake. Maybe ana suffer something big na sisi tunamwekea malaria. So tutang'ang'ana tuone vile tutaenda hosi. Hata kama ni mwacha huku, tutamwacha huko, si turudi mission.
Ndajikuna hata shingo.
We just want to know that she is fine na at least tujue condition yake iko aje. Si ndio Mark? Yeah, tujue condition yake iko aje juu hatuwezi mwacha. Tukimwacha kwa nyumba, ile nyumba ndio imemfanya kuwa mgonjwa. Tukikuja na yeye anaweza hata kufa. Mi kwanza nasikia hata kufaint. Ile kutembea tumetembea hapa leo na vile jua imewaka. Mungu tu ndo anajua. Only God knows. So just pray for us, oh Lord. Support us with your prayers. We need you in these missions. Vitu saa zingine inabidingi tu. We trust the process. God atatusaidia. Khadija hata hawezi ongea.
Huyu msichana ni mzito.
Sasa ni mbebe.
Mbebe bana hata kidogo.
Sasa mimi si nikimbeba tutaanguka naye hapa chini.
Bana, nimeteremka mteremko kupanda hizo mlima bana, nimeisha nguvu.
Acha nione kama ninaweza muinua.
Yeah.
Hebu shika, acha. Cameraman, hebu shika hii.
Bwana.
Acha nione kama mumweke hapa.
Woi. Woi.
Si umweke sasa, wewe unalia na
Nimechoka. Sasa ndamugeuza aje? Kwani ni maji nimgeuze kwa kikombe ingine?
si kama mtoto, kwani wewe hujaibeba mtoto? Si uko na mtoto? Mtoto anageuzwa nguaje?
Hebu ngoja, hebu kanyaga chini bana.
Sasa ukanyange chini na hata hana nguvu. Sasa hivyo mimi ndamchukuaje? Ah, sasa Mark, huoni nimeshika hii kitu na nimeshika hii kitu yenye niliambiwa nisiachilie.
Jamani.
Sasa hebu weka hivyo alafu shike hii.
Ngoja nishike cameraman, hebu tushikie.
Sasa huu pia yeye ana hang tu, yeye anataka kubebwa.
Ngoja nimuinue.
Mimi ya watu wagonjwa mimi sipendi kukana. Hey, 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 Mark. Hey.
Mbebe hata kidogo ba.
Sasa huyu msichana mzito hivi mimi nimbebe, nitambeba hadi saa ngapi?
Mshikilie kidogo.
Hey.
Ngoja ni nini ba?
Hey. Hebu.
Yes guys.
Eh.
At least hata mimi ni kidogo bana. Hiyo mgongo si ya kawaida.
Eh.
Mbebe kidogo bana.
Sasa hata nisiwezi simama straight, ataanguka.
Yeah. Wewe shikilia tu hivyo. Dakika kidogo bana, hata mimi nimechoka bana. Tangu asubuhi beba huku, beba huku, beba. Shikilia hapo hata dakika kidogo. Sindambeba tukirudi huko kwa nyumba.
Mission imekuwa ya kunini watu, kubeba wagonjwa.
So guys, as you can see, today tumejaribu kung'ang'ana lakini kidogo leo ijakuwa the best days yenye tumekuwa tuki. Wewe unaniangalia aje, si concentrate na kubeba nini? So
Kama nikae hapa chini.
bana, wewe huoni hizi manini hizi huku chini zinatembea sasa zitaanza kuwadandia.
Sasa sina
Wewe shikilia tu hivyo kidogo. So guys, Ng'ang'ana, it has not been the best day today, but we all know these are the devil challenges trying to challenge us and to distract us to keep on moving with the mission. So, but we won't give up. We won't give up. Even Jesus alipitia a lot na finally alimaliza mission yake hapa duniani. So these are just challenges. Tumejaribu, as Jonte said, kumtafutia medication mbili tatu, lakini sasa tukiwa tunaelekea kwa mlima huko aka collapse. She collapsed there because the weather that we are experiencing ndani ya ile nyumba, it is not favorable for our health. And then pia huku unajua mahali kwa msitu obviously kuna kwanga na baridi juu hizi mti ku flap flap, nitanga sijui ni flapping ama nini, and that is the reason the weather haiko mzuri na vitu za kujifunika ndio pia we don't have. So this is just a challenge na amekuwa weak kabisa. We've tried anyway, we've tried. So we think tutamwacha tu kwa nyumba
Nisikie tu raha hapo, siku utapona.
as we keep on kuendelea na hii mission yetu, ndo tujue itakuwa namna gani, because sasa from here we can't stop, we have to go on.
Utanibeba. Kwanza uninyonge alafu uweke nikubebe.
Tutamwacha hapo, sisi tukiendelea, though right now we'll be heading home. Pale pia ndio sasa hali ingine tena pale. Hey. Yani ikifikanga tu sahii jioni nasikia tu ni kama tu yani I'm getting tired. Juu ile nyumba hata inanichosha bana.
Si ni kulala tu.
Hey. It is torturing me. Wewe ng'ang'ana tu kisabuni ndugu yangu, hakuna otherwise.
Sasa kisabuni ana slide kiuno yangu inaumia.
You just have to
Alininyonga na sasa nambeba. Hey, acha asikie tu raha sahi.
itabidi tu, hata mimi nimeng'ang'ana, hata wewe ng'ang'ana kidogo. So we will be heading home tuone itakuwa namna gani. So guys, anyway, we thank you for your prayers, we thank you for your advices that you've given unto us guys. We appreciate sana your support and everything that you are doing to help us so that we can succeed with the mission. So we also congratulate you for everything that you are doing to us, and may God return the favor to you. Mazee mbarikiwe sana sana sana, mbarikiwe sana.
Yeah, better things are not easy. My heard the news about my dad ikaniongeza tu stress.
Yeah, then
Right now hata sijui nikakamue at least juu my dad itabidi and prayers juu vitu zinakuwa ngumu. Mi nilijua I thought these things zinaenda kuisha. But I am praying for my dad and everyone else, my brothers to succeed in that mission. Sasa hebu ona tu sasa. Ulituleta huku tunagonjeka. Ona mimi sahii nabeba mwanamke mkubwa alininyonga.
Sasa mngetafuta hata mahali kuna jua ama oh, sasa tu nisiseme mambo mengi.
Jua, Mark, mnafanya nini hii? Mnataka akufe?
Si ni mgonjwa sasa, si tumejaribu hata tumempeleka hadi kwa
Mbona mkumpeleka hospitali kama ni mgonjwa?
Tulimpeleka hosi asubuhi amefaint tu sahii ndo tumetoka.
tumempeleka kwa ni madawa. Ne.
I told you.
At least tuambie watu kenye inafanyika.
Hata yeye ni muhimu kwa hii mission. Niliwaambia hiyo kitu.
Sasa
Mnafaa kuwa watatu. But I can't see. You guys are not serious.
no, sasa tutatembea naye hivi.
Sasa mtatembeaje na mtu mgonjwa? Anafaa kupelekwa hosi.
Si sasa itabidi tu tuende home juu sasa si hatuna resources za kumpeleka. Tulimpeleka chemist zote tulitumia kupewa madawa.
Chemistry ni hosi.
Sasa si hatukuwa na pesa ya matibabu.
Sasa tutatembea na hivi hata kama kwa mission.
Sasa unajua pia unatublame mingi kwa vitu zingine hata sisi hatuwezani nazo.
Tutambeba tu hivi tu, hata mimi nimembeba nimechoka jamani.
Jonte,
Sasa mimi nishasema ukweli.
Iona tu sasa tutabebana na maiti, si maiti, mgonjwa jamani.
Unajua hatuna resources. You are blaming us hatumpeleke hosi. We don't have resources kumpeleka. Yote tulikuwa nayo tumempeleka chemist, tumepatiwa madawa, tumembuyia chakula. Alikuwa strong, alikuwa anatembea. Sisi kufika huko akaanguka. Sasa nasikia mwili yake ni moto. Hapa penye yako anatetemeka tu hata hawezi tembea.
mnaweza mpeleka hospitali, hatatibiwa hata bila hiyo nini pesa wherever yenye mnaongelea.
Cameraman bwana, unaonesha watu vile mimi mwanza.
Busia penye hatujulikani.
Hawezi mwacha akufe. Hawezi mwacha akufe, anatibiwa mkitafuta.
Kama mnataka akufe? Do you guys want her to die?
Hata kufa.
No.
You know she is still important in this mission, right?
Yes.
Hata kufa.
I told you guys you're supposed to be three in this mission.
Sasa tutatembea naye hivi, si twende tu tumwache tu basi kwa nyumba.
Anafaa kupelekwa hospitali immediately.
Sasa hospitali sasa yenyewe. Lakini yenyewe hata nyinyi mnatutesa. Hiyo hospitali sasa surely tutaenda tutamtoa aje? Yaani tu sikuulizi kwa ubaya. Tutamuingiza alafu tutafanya aje tena? Ikuwe tuna kesi kama bibi yangu huko hospitali haja nini?
Mark, eh? Tufanye hivi tu.
Mark, no complications.
Ndio tusikuwe na maneno mingi. Tutoke tu tuende tutafute hosi tutampeleka. Yaani kulala huko tutalala huko. Hii miisho.
Atibiwe mrudi kwa mission.
Mpaka tungoje atibiwe.
Mnaweza kuja but still yeye ni important kwa hii mission.
Sasa mi niko na tu.
You guys are supposed to be three, not two. Mkikuja mission niliwaambia mnafaa kuwa ngapi? Watatu.
Watatu.
Yeye ako na familia yake ndio kwa maana ako hapa. Ama mkusikia hiyo?
Tulisikia. Sasa tuende tumwache hospitali si turudi.
Aende atibiwe hospitali.
Tena iko tena bill kama venye bibi yangu sijui bill. Hapo sasa tena tutafanya aje tena?
Hii kani bill tunatafuta bill, anatibiwa hapo tunalipa hapo tunatoka. Juu tukimwacha hapo ataongeza bill ya kulala hosi.
Bidii yenyu mission inafaa iishe. Bidii yenyu mission inafaa iishe. Huyu alikuwa aende hospitali, mnatembea naye mpaka kwa baridi.
Unaona hadi tumembaia sweta.
Sickness. How can you bring a sick person?
Ameanguka. Yeye ndo aliinsist.
Unaona nini? Mi nisikie tu eh. In the morning aliamka ndio aligonjeka. Tukampeleka kwa chemist.
Chemistry. What is chemistry?
Amepimwa tukapatiwa medics.
Si ile ya shule, si ni chemist ya madawa.
Amepatiwa meds. Tumekuja tumempatia meds. Imagine alikuwa fine. Tumembaia hadi chakula, alikuwa fine. Tumetembea hadi huko ndani. Sai sai tu tukiendelea kutembea akaanguka. Sasa imebidi tumembeba tumemtoa. Sasa tungejua aje?
Jonte. Msipoharakisha anaweza kufa. Na remember, the mission must be what? Must be what?
Accomplished.
Na yeye anafaa kukua kwa hiyo mission.
Mark, si tuende.
Mnafaa kuwa watatu. Sijui nini nawasumbua. Why are you guys so stubborn? Why?
No.
Tuende Mark.
Sasa sio hivyo.
Sasa
Sasa swali yangu ni sasa nini? Twende.
tuende.
Sasa tafanyaje huyu Hadija sasa? Sasa
Sasa tuende tumpeleke hosi.
so we take her to the hospital.
Yes, now.
Twende.
Twende basi, tembea basi. Hadija pia
Mimi mama ameshindanga akinigonganisha hapa. Mimi sipendi stori zake.
sasa mimi nashindwa utabeba hadi hiyo nini?
Sasa mimi ananioneanga tu.
Na hospitali sasa iko wapi na hapa hata shwali hapa utapata hospitali wapi?
Mimi mama hata kazi yake ni
Wewe tukanasema tu mama utajua ujui.
sasa mimi ananioneanga kila siku nikijaribu kujitetea ni mimi. Sasa mimi nishafanya nini?
Sasa tunampeleka hospitali gani? Unajua hizo ndio swali tunafaa tujiulize.
Twende tuongee na ule mwenye ile chemist.
Mwenye alipeleka na wewe hiyo na hiyo nyumba sasa atalala tena kwa hiyo nyumba ama tunamwenda tunamwacha hospitali.
Sasa kilala hospitali si bili inaongezeka, itabidi alale kwa nyumba.
Sasa swali ni
Tutampatia blanketi zenye hiyo yenye tunajifunikianga, tumuongezee hapo, tumuongeze na sweta zetu, atakaa hapo.
tunaenda kumwacha kwa nyumba na tunasikia ati ni mtu anakufa wewe ama hujasikia?
Si tunampeleka kwanza anatibiwa.
Au hospitali.
Sasa ubasa tutatokaje huko? We tuende tutaona vile tutafanya.
Sawa twende. Mimi sina problem.
Huyu mwanamke mimi ana.